Leo ninayo furaha kubwa kumtangaza mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail.
Sisi kama familia tulijisikia vizuri. Napendelea kucheza Aviator na 740. Nawaambia waendelee kucheza, washinde kama dadangu alivyoshinda.
Gari inayofuata huenda ikawa ya kwako kupitia pmbet.co.tz.
PMBet ngumi kitaa, lazima ulale, utake usitake, huku kwetu utalala tu, na tumemlaza mpinzani mapema, hatujataka tu kupoteza muda, au sio ndugu zangu? Au sio ndugu zangu? Sijasikia, au sio? Nakubali, nakubali, nakubali. Wanamwita Filipo. Mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Nakumbuka ulichoniambia kwenye face off, naona umeenda kukitimiza.
Nilikwambia na nilimwambia awe makini muda wote, ajilinde muda wote. Ila sasa yani kuna vitu vilikuwa vinanichanganya kidogo, yani kama nilikuwa yani mashabiki wangu walikuwa wanataka nicheze Nicheze zaidi ili wapate kuenjoy, maanake mechi zangu nyingi nimezimaliza kwa KO.
Kama nini zaidi?
Kwa hiyo mimi nikamwona huyu pia mimi sina muda kucheza naye kutokana tuna malengo pia, umeona? Kwa hiyo mimi nikataka nimalize tu kama vipi, ndo kama vile. Kwa hiyo mashabiki zangu wote nilieni lazi ndugu zanguni. Mimi niliingia kumaliza tu.
Nakubali sana Filipo Kololo. Filipo, PMBet imeweza kukupa nafasi ngumi kitaa kuweza kuonyesha uwezo wako. Pengine unaahidi nini ukiweza kupewa nafasi ya pili?
Mimi naahidi PMBet ndo kampuni ambayo inayo wainua mabondia wa chini tofauti na kampuni nyingine. Kampuni nyingine inamkuta tu kimfano fulani tayari yupo na jina lake, anaenda anapatiwa kupewa mechi, lakini PMBet ina search gym baada ya gym, na watu tuna rekodi zetu, lakini tupo, lakini wanawapa watu ambao yani yale tayari wana majina yao tayari, yani ile si unajua
watu wengine, lakini sisi tunaingia mtaa kwa mtaa,
mtaa kwa mtaa, yani mtaa kwa mtaa. Nimekubali PMBet.
Kubali sana champion Filipo, usiondoke hapo. Mambo vipi?
Fresh tu.
Huyu naye pia ni champion jamani. Una neno gani kubwa unaweza kumwambia ndugu yako hapa?
Kwanza nampa pongezi sana bondia mwenzangu. Amefanya kitu ambacho kila mtu hakutegemea.
Hatukutegemea. Mwenyewe niko saa Filipo anapigwa na mtamba gani?
Yaani si tulitaka kwanza aanze kumchezesha chezesha lumba, lakini mwamba hakutaka kuangalia hilo, akasema mimi namlaza tu raundi ya pili atakaa, na kweli raundi ya pili kweli mtu amelala, amefurahi na roho yake. Kwa hiyo sisi tunataka kuambia tu labda mabondia wengine ambao wanatutamani, yani hatujaishia hapa. Sisi wakija kwetu tunawachezesha mdundiko.
Nakubali.
Amini kwamba ni watu hatari sana.
Nakubali sana. Mambo vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Niko poa.
Mwanangu nimekuona pale ulikuwa unaitikia ile oya oya.
Hii familia yangu mwanangu huyo hapo. Afu championi wetu.
Championi wenu kutoka Kinondoni.
Mwakilishi mmoja mzuri sana Kinondoni.
Kwa watu wasiojua, pambano lililopita tulikuwa na Chichi Mawe kutoka Kinondoni. Akaweza kumuondoa mtu mapema, na sasa hivi tena bwana Filipo hapo Kololo naye kamuondoa mtu mapema sana. Nyinyi watu wa Kinondoni mna nini nyinyi?
Sisi sasa hivi tunakuja kama gari la taka yani. Tunabeba uchafu wote uliokaa njiani yani. Yaani yoyote, kuna mmoja sikutaji jina, umenong'oneza au unaulizia kilo zake. Atakustopisha kwenye ngumi, utarudi kwenye kazi zako hizo unazozifanya za kizamani.
Nakubali sana. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mnajisikiaje leo wanyama mnarudi nyumbani kibabe sana?
Si unyama ujue tumeuzoea mwanangu. Umeona watoto wa Kinondoni? Si unyama si ndo zetu. Yaani wao lazima wakae.
Lazima wakae.
Lazima wakae.
Nakubali sana. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Poa poa.
Mawe.
Mawe mawe.
Heavy.
Heavy.
Fresh.
Hapa sana.
Nakubali. Makelele yalikuwa wingi sana pale kwenye ushindi. Hebu niambieni kwa Kinondoni mna nini nyinyi?
Kinondoni ni mazoezi zaidi. Tunathamini mazoezi zaidi kuliko kufanya mambo mengine. Tukiwa na mechi tunaacha vyote, tunakwenda kusimama kwenye mechi tu.
Nakubali sana. Haya, tumalizie na hii hapa PMBet ngumi gitaa lazima ulale. Twende tena. PMBet ngumi gitaa lazima ulale.
Mawe.